Thank you. Mimi ndio Dr. Boni Khalwale, mtetezi wa wanyonge. Vijana oye! Wananchi oye! Raila Tibi! Kalonzo Ria! Mudavadi Tialala! Wetangula Igwe! Wananchi, nakuja mbele yenu, ninamwambia asanti wale watu ambao mmejitokeza leo kutukisa sisi. Heshima mnaonyesha sio tu kwetu sisi, bali mnatuambia kwamba tukizungumza tunazungumza lugha yenu. Ningependa Mheshimiwa Uhuru, vile hii function iko live, yeah? Sio Mheshimiwa Uhuru, sio Mheshimiwa Uhuru must go, Uhuru must go, Uhuru must go, Uhuru must go, Uhuru must go. Haya, Mr. Uhuru Kenyatta, umesikia Wakenya wamekataa kwamba sasa wewe sio mheshimiwa tena. Ningependa nimwambieni Wakenya kwamba Uhuru yuko uchi, hana nguo, kwa sababu aliambia watu wake kwamba yeye ako na watu, na watu kutoka jamii fulani Kenya hii wakafikiri kwamba Uhuru ako na watu. Tarehe 26 tukaenda kufanya testing. Wakati tulifanya testing, Uhuru alikuwa amesema ati kwa sababu ya Matiang'i ako na Wakisii. Wakisii walimpigia, walimkataa. Uhuru akaambia watu wake kwamba kwa sababu ya Spika Lusaka, Waluhya ni watu wake. Waluhya walimpigia, walikataa. Vijana ye! Uhuru akaambia watu wake ati kwamba uliokuwa mkoa wa Rift Valley ni wake. Walipoenda huko, Waturkana wakakataa, Wamasai wakakataa. Yeah? Yeah? Walikataa, hawakukataa? Walikataa, hawakukataa? Wasamburu wakakataa, Narok wakakataa. Uhuru akabaki na Wanandi na Wakipsigis na Wakikuyu peke yake. Walipopiga hesabu akawa na 3.5 million. Mwenyewe akajiongeza akasema imefika saba. President Uhuru, hata kama ilifika saba, hesabu ya primary school standard 2 inasema 19.6 million Kenyans wenye wanapiga kura, ukitoa wale saba ulijiongeza, imebaki 12.6. 12.6 ni wa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo sisi tunaambia IEBC, kama hamtaki kutangaza Mheshimiwa Raila kama president, vile mlipatia Uhuru siku yake tarehe 26 ya Jubilee, na sisi mtupatie yetu kama NASA. Vijana, gari ya Jubilee imekwama. Gari ya Jubilee imekwama. Uhuru hana watu, Uhuru hana kura, na isitoshe, baada ya yeye kujitangaza ati ameshinda, Ni mataifa matatu katika ulimwengu mzima yenye imempongeza. Amepongezwa na Nkurunziza kutoka Burundi, amepongezwa na Museveni kutoka Uganda, amepongezwa na Somalia peke yake. Lakini Amerika wamekataa, Ujerumani wamekataa, France wamekataa, UK wamekataa, Australia wamekataa, mahali pote wamekataa. Uhuru amekwama. Sasa wananchi, tuko na mwanaume mmoja, wawili, watatu, wanne, tunamfanyia kazi. Mwanaume wa kwanza anaitwa vijana ye. Mwanaume wa kwanza kutoka Pwani, wakati Raila anarudi, anaitwa Ali Hassan Joho. Joho atatoka Mombasa na Sheikh Imam, Sheikh Imam wa maana atakuja naye mahala penye sisi tumechukua. Na mimi nitatoka kwetu Kakamega na badri, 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 nitafika na yeye mahali yenye tunataka. Alafu Mdama atatoka Eastern na mzee wa miaka 90 wa kuomba maombi ya Kiafrika. Na Orengo, vijana Orengo anakuja na judge. Sasa imam, padri na mzee wa maombi na judge, tutakuwa hapo mahali yule judge anaapisha Raila kama President of the Republic of Kenya. Vijana unajua hii katiba ni mzuri sana. Katiba imekubali kwamba ukitaka kuondoa rais, uondoe rais ukitumia sheria ya kikatiba. Na kulingana na katiba ya Kenya, maombi ya Mkristo, maombi ya Muislamu, maombi ya Kiafrika inakubaliwa. Kweli urongo? Kwa hivyo tukileta hawa watu wa kuombea baba, tutakuwa tunavunja sheria ama hapana? Alafu sheria inasema ukitaka kuapisha rais ulete judge. Orengo ataleta judge. Tutakuwa tunavunja sheria ama hatuvunji sheria? Ndio sisi bila kusikia uoga tunajivunia kuwa Wakenya, tunajivunia kuwa watu ambao wanatii katiba. Tunataka tuapishe Raila mwenye alipata 12.6 million voters on 26 of October 2017. Wananchi woye! Kuna watu wengine Kenya hii wako na kasumba ya kufikiri kwamba kama wewe umejenga korofa ya kufanya biashara, ama umejenga manyumba ya kukodisha, ama wewe ndio mwenye Brookside, ama wewe ndio mwenye benki, wewe ndio mwenye uchumi wa Kenya. Lakini sasa tumewafundisha kwamba you can have the skyscrapers of Kenya, you can own all the companies in Kenya, lakini hawa watu wadogo kama hawadumii hiyo vitu yako, hakuna mahali unaenda. Ndio ni furaha yetu kwamba baada ya siku 10 peke yake ya kususia Safaricom, Safaricom imeanza kulia, wamepoteza 20 billion shillings. Hiyo ndio nguvu ya wananchi. Hiyo ndio nguvu ya wananchi. We are the true stakeholders in the economy of Kenya. Ndio ningependa mkae mkijua Safaricom tumemalizana na yeye na msilegeze. Bidco msilegeze. Brookside msilegeze. Wakati taingia second gear, hawa jamaa hawatajikojolea, watakunia, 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 watakunia. Vijana, Wajinga walikuwa wamefikiri tuliposema National Resistance Movement, walikuwa wanafikiri ati sisi tumenunua bunduki tunataka kumpatia. Hawakujua kwamba tulikuwa tunatangaza resistance ya kutumia akili ya wananchi wa Kenya. Malcolm X, kulikuwa na kijana Mwafrika kule Amerika alikuwa anaitwa Malcolm X. Malcolm X alisema, when your mind is a weapon, you are always armed. Kenyans, we would like you to arm yourself with your minds. I don't see anybody in Jubilee who can match the mind of James Orengo. Vijana, sioni mtu katika Jubilee mwenye anaweza match akili ya Moses Wetangula, mwenye anaweza match Wycliffe Musalia Mudavadi, mwenye anaweza match Stephen Kalonzo Musyoka, mwenye anaweza match Raila Amolo Odinga. Vijana, hata ukiangalia vizuri, mimi sioni mtu mwenye anaweza match Bufighter bwana. Hey. Kata, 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 usiogope. Kata kijana, kata, kata.